Mikono namna hiyo, tunyanyue mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Salamu zetu ni tatu. Moja, tunasema Samia mitano tena, si ndio? Alafu ya pili tunasema Oktoba, ya tatu tunasema kazi na utu. Haya, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari wanamlowo. Haya, twende sasa, twende, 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 nyanyua, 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 nyanyua. Bado, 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 naomba tunyanyue, naomba tunyanyue, naomba tunyanyue, tuongoze na CCM hapa, naomba tuongoze na CCM hapa. CCM bado, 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 bado. Yeah. Haya. Mlowo! CCM oye! Samia! Samia! Oktoba! Oktoba! Kazi na utu! Sasa mwenyekiti wa CCM karibu sana, mwenyekiti wa CCM wa mkoa karibu sana, utukaribishe Mlowo, karibu sana. Mlowo oye! Kazi na utu! Oktoba! Mheshimiwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, karibu sana eneo la Mlowo. Hawa ni wanamlowo ambao katika mji huu hawanaga dogo kama mnavyoona leo hii. Kama tungepata muda wa kutosha hapa ungeona vibe lako Mheshimiwa Rais. Lakini eneo la muhimu Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru kwa tamko lako la ujenzi wa barabara ya lami kuanzia eneo hili la Mlowo kwenda Kamsamba. Wananchi wamlisha kwa njia ya lami. Asante sana Mheshimiwa Rais. Najua na safari ndefu, yako yazungumzwa mengi sana, lakini la mwisho kila heri huku kwenda kuomba ridhaa kwa wanachama wenzetu wa nchi hii ya Tanzania. Asante sana. Sasa nichukue fursa hii uwasalimie japo kwa dakika moja sasa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru mwenyekiti wa chama. Mlowo oye! Jamani, asanteni kwa surprise. Maanake asubuhi hii sikuyategemea haya, lakini haya ni mapenzi makubwa kwa viongozi wenu, lakini inaonyesha pia kuridhishwa na yale yanayofanywa na serikali katika maeneo yenu. Wana Mlowo, mimi nawashukuru. Nilikuwa na mkutano, niko hapa Songwe jana nzima, nilikuwa na mikutano miwili kule Tunduma, lakini na Vwawa, na leo huu pia mimi naweza nikasema mkutano wa tatu. Lakini katika ile mikutano miwili nilisema yote ambayo tunakusudia kufanya kwa Songwe, lakini niwaambie Songwe mnayoijua ya 2020 siyo Songwe ya leo. Mambo ni makubwa. Kwa hiyo niwaahidi, mtakapotupa ridhaa ya kurudi kuendesha serikali, yale niliyoyataja jana yote tunakwenda kuyatekeleza. Makubwa zaidi, nilisema wakati nafungua kampeni kwamba tunakwenda kuanza utekelezaji wa masuala ya bima ya afya. Tumejenga vituo vingi vya afya, zahanati, hospitali za wilaya na rufaa, na zote tumezijaza vifaa. Watumishi niliahidi kuajiri zaidi watumishi nadhani 5,000 zaidi wa afya nitaajiri ndani ya siku zangu 100. Lakini tunakwenda kuanzisha bima ya afya kwa majaribio. Lakini pia wale ambao hawana uwezo kabisa kabisa kabisa, kuna maradhi nimeyataja, serikali itawashughulikia kikamilifu. Wagonjwa wa figo, moyo, maradhi ya nervu hizi, miguu kulegea na nini, kama huna uwezo, serikali itawajibika kikamilifu. Wale wenye uwezo watatuchangia malipo. Tukijiridhisha huna uwezo, serikali itawajibika. Jengine kwa wanamlowo, wakulima wazuri sana, ruzuku zinaendelea.
Ruzuku za mbolea, ruzuku za pembejeo nyingine, lakini ruzuku za mbegu bado zinaendelea. Najua mwaka huu mahindi yamezalishwa mengi sana, bado kwa mkoa wa Songwe hatujaanza kununua, lakini nataka niwaambie mwezi huu tutafungua vituo vya kununua mahindi mwezi huu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Songwe, mnalowaomba mtuombee, tuombee, lakini ikifika 29 mwezi ujao, tarehe 29 mwezi ujao wa 10, twendeni tukachague Chama cha Mapinduzi, tukachague rais wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ili tuendelee kutekeleza yale ambayo tumewaahidi. Tulifanya, tumeweza, na huko mbele tutaweza, na ni ahadi yetu kwamba tutafanya kwa manufaa ya wananchi. Na ndio maana tunasema kazi na utu. Tutafanya kazi na kujali utu wa mtu. Kila Mtanzania ni mtu. Kwa hiyo wajibu wetu ni kufanya kazi na kujali utu wa kila Mtanzania. CCM oye! Songwe oye! Mlowo oye! Haya, asanteni ndugu zangu, na washukuru sana, asanteni sana. Mungu awabariki na washukuru sana, asante sana.
Mama.